Tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyefumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Sikiliza vizuri huu mstari wa 22 tena. Inasema hivi: wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuwafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Kandarabashoka. Nisikilize vizuri Mkristo ulioko hapa. Huyo mtu alikuwa ni kipofu, aoni. Akakutana na Yesu. Yesu akamfanya akaanza kuona. Wayahudi na Mafarisayo, viongozi wake wa kanisa, wakashangaa kwamba inawezekanaje mtu ni kipofu na ghafla ameanza kuona. Kwa kilichotokea, wakamwita, wakamuuliza yule jamaa, ni nani aliyekufanya uone? Yule jamaa akawaambia ni nabii. Kundi likainuka la pili likasema, no, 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 haiwezekani, huyu sio nabii, ni tapeli. Wengine wakasema, no, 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 angekuwa ni tapeli na ana dhambi, angewezaje kumfungua huyu aone? Kwa pakatokea mgawanyiko wa makundi mawili. Kundi la kwanza linamuunga Yesu mkono kwamba ni mtu wa Mungu, ndiyo maana akamfungua huyu jamaa ameona. Kundi la pili linasema sio mtu wa Mungu, ni tapeli. Kwa lile kundi la pili likawa lina nguvu zaidi, kwa sababu ndani yake lilikuwa lina Mafarisayo ambao kwa kipindi kile ndio walikuwa mapadri, walikuwa wachungaji, walikuwa viongozi wa kiroho wa kanisa kwa wakati ule. Kwa hiyo Mafarisayo wakasema, ngoja tuwatafute wazazi wake. Wakatafuta wazazi wa yule jamaa, wakawaita, wakawauliza, ni kweli mtoto wenu alikuwa kipofu? Wakasema ndio, alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Wakawauliza swali jingine, amepataje kuona? Wazazi wake walikuwa wanajua ukweli kwamba Yesu ni Kristo na ndiye amemfungua mtoto wao kuona. Lakini walipoulizwa swali amepataje kuona, wakaogopa kukubali Yesu ni Kristo. Wakasakizia lile swali kwa mtoto wao, wakalisusia kwa mtoto. Wakasema ni mtu mzima, anajua, muulizeni mwenyewe. Kwa nini waliongea kitu cha namna hiyo? Kwa sababu kwenye sinagogi lao, kwenye kanisa lao, walikuwa wamepatana kwamba mtu atakayemkiri Yesu atatengwa na sinagogi. Na kwa kipindi kile mtu ambaye alikuwa akitengwa na sinagogi, kuna baadhi ya vitu anakosa, kuna baadhi ya misaada anakosa. Kwa wakaona wataanza kuishi maisha magumu ambayo hayana mfano, wakaona bora tu wamkatae Yesu. Wakawaogopa viongozi wao. Wanajua ni Kristo ndio, lakini tusitengwe na viongozi kwenye sinagogi. Wakasema muulizeni mtoto. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Kilichowafanya hawa wazazi wamkatae Yesu ni hofu ya viongozi wa kanisa iliyokuwa ndani yao. Hebu tuangalie na mtu mwingine ambaye naye pia alikuwa na hofu ya viongozi wa kanisa. Tuachane na hao wazazi. Angalia kitabu cha Yohane sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Pia kuna mtu mwingine hapa ambaye naye alikuwa na hofu ya viongozi wa kanisa. Yohane sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili inasema namna hii: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Kwa hiyo huyu jamaa, Biblia inasema alikuwa ni Farisayo, mkuu wa Wayahudi. Ina maana na yeye pia alikuwa ni kiongozi wa kanisa na alikuwa anaitwa Nikodemo. Huyu jamaa Nikodemo alikuwa anampenda Yesu na alikuwa anapenda mafundisho ya Yesu, ila alikuwa hawezi kujionyesha kwa watu kwamba yeye anampenda Yesu na anapenda mafundisho ya Yesu. Kwa nini alikuwa hawezi kujionyesha kwa watu? Kwa sababu alikuwa anaogopa Viongozi wenzake wakimjua kwamba anampenda Yesu watamtenga na atanyang'anywa cheo cha kanisa. Kwa hiyo akawa ana tabia ya kumfuata Yesu usiku. Ndio maana Biblia inasema huyo alimjia Yesu usiku, sio mchana wala sio asubuhi. Anasubiri giza liingie. Giza likishaingia, kimya kimya anamfuata Yesu, chap chap chap. Tena nimewahi kuangalia ile movie fulani ya Yesu, pakawa panaonyesha hichi kipengele cha Nikodemo. Ile movie ilivyoonyesha, Nikodemo alikuwa anawasha kijinga cha moto, anachungulia nje. Akishachungulia kwenye movie ile inaonyesha, anaangalia kama hamna anayemuona, ananyatia, ananyatia, anafika ile nyumba anayokaa Yesu, anaangalia tena hamna anayemuona, na muda huo anakuwa amejitanda mavazi, amefunika sura yake haionekani kabisa. Anaingia, akifika pale kwa Yesu ndiye anafungua ile sura yake, anaanza kuongea naye. Ndio ile movie ilikuwa inaonyesha namna hiyo. Wewe unaangalia movie mbalimbali za Yesu, utakutana na hiyo story ya Nikodemo. Kuna baadhi ya movie hazijamuonyesha na kuna baadhi ya movie za Yesu zimemuonyesha. Mimi nilikutana nayo hiyo nikaona. Sikiliza mtu wa Mungu. Yote haya mahangaiko ya Nikodemo, alikuwa anawaogopa wenzake wasimjue kwamba anampenda Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wa Nikodemo kulikuwa kuna hofu ya viongozi wa kanisa kuliko hofu ya Mungu. Na ndiyo maana hakukubali kudhihirisha upendo wake, mapenzi yake kwa Bwana. Hakukubali, akawa anajificha. Pendwa mwana wa Mungu, ukimchukua Nikodemo, ukijumlisha na wale wazazi wa yule kipofu, utapata kundi kubwa sana la Wakristo kwenye makanisa ya leo ambao wanawaogopa vibaya mno viongozi wao wa makanisa kuliko Mungu. Ni rahisi sana kumshangaa Nikodemo, lakini unaweza ukajikuta hata wewe ni Nikodemo wa leo. Ni rahisi sana kuwashangaa hawa wazazi wa huyu jamaa kipofu, lakini kumbe hata wewe ukawa ni hawa wazazi wa leo. Kuna watu wengi sana kwenye kanisa leo hii, wamo makanisani, wamejificha humo kwenye makanisa, wamegeuza kanisa kuwa majani, wanawaogopa viongozi wa kanisa vibaya mno, wanawasikiliza viongozi wa kanisa vibaya mno kuliko kumsikiliza Mungu. Hawajali walichoambiwa na viongozi wa kanisa kinawakosanisha na Mungu, hilo hawaangalii, ila wanachoangalia tusitengwe na kanisa, tuwapendeze viongozi. Wengi hawako tayari kukiri ukuu wa Yesu kwa kiwango cha juu zaidi ya kile walichofundishwa na viongozi wao. Wanamkiri Yesu kwenye kiwango kile kile, hawakiri cha juu. Hawa wazazi wa vipofu walikuwa wamefundishwa kwamba Yesu ni tapeli, lakini walipomuona Yesu ni mponyaji hawakuweza kukiri mbele ya viongozi wao kwamba ndiyo mmefundisha ni tapeli, lakini leo tumemuona katika fundisho jingine kwamba ni mponyaji. Hawakuwa na huo ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu. Na ndivyo walivyo Wakristo wengi, wakipata fundisho jipya kuhusiana na Yesu, kama hilo fundisho halijafundishwa kwenye